Ndoto yoyote ukiota unachomwa sindano si ndoto nzuri. Hii ndoto inamaanisha nini? Hii ndoto inamaanisha injection, kwa maana ya kwamba kuna kitu kimeingizwa kwenye mwili wako. Kumbuka adui anavyofanya kazi, kuna muda lazima apande kitu ndani yako. Ndio maana watu wanaota wanakula vyakula, wananyweshwa kitu fulani. So ukiona umeota ndoto unachomwa sindano, huna tofauti na aliyelishwa chakula, lakini tofauti tu ni kwamba njia iliyotumika kupanda hicho kitu ni tofauti. Sijui kama unanielewa. So inamaanisha ni ndoto inayomaanisha pando la adui. Kuna kitu kimeingizwa kwenye mwili wako ili kukuzuia. Mara nyingi huu ni uchawi. Na kama umewahi kuota hiyo ndoto, naomba ujiunge kwenye haya maombi, lakini kabla ya hapo hakikisha umefollow hii account ili uende na ushare kwa watu wengine ili wafaidike kwa ajili ya mafundisho haya. Naomba fumba macho, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninaamuru sasa hicho kilichopandwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto, kilichopandwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto, ninakiharibu, ninakiteketeza, ninakivunja, ninakiharibu, ninakiteketeza. Walichokipanda kupitia sindano, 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 wakapanda sumu ya kichawi, wamepanda sumu ya kichawi, wamepanda nguvu za kichawi, na zing'oa zote. Ng'oka saa hii, ng'oka saa hii, ng'oka saa hii, ng'oka saa hii, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende. Hiyo nguvu ya kufisha iliyopandwa ili usiweze kuomba, ili usiweze kupiga hatua, ili usiende mahali, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, navunja hiyo nguvu, navunja na manuizo yote waliotamka kwa jina la Yesu. Isaya 8:10, hilo neno halitasimama katika jina la Yesu lililotamkwa kichawi wakati wanakuchoma sindano, katika jina la Yesu. Sindano za magonjwa, na amuru hayo magonjwa yaondoke. Sindano za kukudhoofisha kiroho, na amuru hiyo nguvu iharibiwe katika jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa. I release the power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered, be delivered in Jesus name. Katika jina la Yesu. Reba shanta la baradoske pelia, remonteske menanto jelebenda koske melia, mentoske menanta. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Unaweza ukaweka ushuhuda wako hapo, ni kiasi gani nguvu ya Mungu imekugusa na kukufungua kwa ajili ya kuinua imani ya wengine, lakini pia kurudisha utukufu kwa Mungu ambaye amekufungua. Sasa tunaendelea na tafsiri ya hizi ndoto. Endelea kufollow hii account, utajifunza mambo mengi sana ikiwepo na tafsiri za ndoto. Nikutakie siku njema.